Kaziba tushamfukuza Nyangezi, Nyantende, tunapeka tuingie mvile ya Bukavu na kumtoa.
Hapa juzi unaambia kwamba wazalendo washazingira Bukavu mzima. Kwa nini msipigi tu adui mara moja mpaka mnasubiria subiria hivi?
Tunachunga 24 refike kwa sababu kupigana mbatu haikuwa kimzuri, lakini kama 24 ikifika yatoka, sie wazalendo hatuangalia vile, hatuko sasa vile wafadhi sio wanasema eti hatutapigana mbatu, si hapana. Kazi yetu kwa unakutana adui kwa mbatu, ikwe si mbatu wale tunatwanga natoka. Maandiko yanasema kabla damu za watu hazijamwangika nchi haiwezi kupata amani. Ilifo kwanza damu za watu zimwangike ndio nchi ipate. Na ndio maana tukaambia M23 24 kuesha toka muvile ya Bukavu. 24 ikitoka, ikifika hawayatoka, sie tutaingia deja kuwapiga na kuwarudisha kwenye walikotoka. Sie hatuko dakoro kwa mazungumzo ya rais na Kagame.
Ndio kiongozi wenu.
Ndio kiongozi, lakini sie wazalendo kazi yetu ni adui atoke. Hakuna negotiation inaweza kuwa. Binye rais wetu atafanya kule, si hatujui. Si kazi yetu ni kufyeka tu adui, tumtoe mwinchi yetu.
Ntimugacibwe intege na bene wanyu b'ibihahirano batagira umutima bashake ngo babeho bonyine. Tuzarwana tumeze nk'amadubu.
Kwa majina naitwa James Fyeka Adui, porte parole wa muvuma ya MPDAC.
Kwanza tuseme pole na kazi, na watu walitaka kujua hapa ni wapi.
Hapa tuko Katogota, hapa mpaka ya Kamanyola na Uvira.
Ni kwamba Katogota na Kamanyola sio mbali sana. Na sasa hivi adui anachukua muda mwingi kwa Kamanyola. Kwa nini mpaka sasa hivi hamjampiga?
Adui kwa sasa tuko tunamjengua kwa sababu ndio kenye kimetuleta hapa kwa kufyeka adui.
Mko Nyatende na Nyangezi. Sasa hivi tuna 2 jours. Kwa nini mpaka hivi hamjapiga adui mfike mpaka Kamanyola na Bukavu?
Asante. Kama hatuya ingia mvile ya Bukavu ni kumpatia adui 24 akuwa shaondoka kama gisi wale watretre wa soda wa FARDC wenye walikimbia hapa Bukavu kuingiza M23. Na ndio maana tukaambia M23 24 kuesha toka muvile ya Bukavu. 24 ikitoka, ikifika hawayatoka, sie tutaingia deja kuwapiga na kuwarudisha kwenye walikotoka.
Watu wanasema kwamba hii vita hamtaiweza kwa sababu hamna vifaa ya kupiganisha vita. Ni kweli au amaje?
Hii vita tulishaishinda na tushaiweza. Kani leo M23 iliingia hapa vile ya Bukavu ikashindikana kuingia Uvira. Ndio maana tunasonga mbele. Kaziba tushamfukuza Nyangezi, Nyantende, tunapeka tuingie vile ya Bukavu na kumtoa.
Hapa juzi unaambia kwamba wazalendo washazingira Bukavu mzima. Kwa nini msipigi tu adui mara moja mpaka mnasubiria subiria hivi?
Tunachunga 24 refike kwa sababu kupigana mbatu haikuwa kimzuri, lakini kama 24 ikifika yatoka, sie wazalendo hatuangalia vile, hatuko sasa vile wafadhi sio wanasema eti hatutapigana mbatu, si hapana. Kazi yetu kwa unakutana adui kwa mbatu, ikwe si mbatu wale tunatwanga natoka. 24 ndio tunampatia akwasha ondoka. Kama haondoki wale tunaingizana.
Alors unaambia ni raia nini ambayo iko pale Bukavu kuhusu mpango wenu?
Raia ya Bukavu naweza iambia ikae chonjo, itulie. Na saa yote kisikia masasi mvile ya Bukavu wale wanafunga mamilango, tufyeke adui tufanye kazi yetu kama vile wazalendo.
Au ni kama mkifanya vita pale watu watakufa wengi. Kwa nini msisikie shauri ya watu kwamba mzungumuze ili amani itende kwa?
Hatuwezi acha kupiga adui kwa sababu ni mubatu, hapana. Maandiko yanasema kabla damu za watu hazijamwangika nchi haiwezi kupata amani. Ilifo kwanza damu za watu zimwangike ndio nchi ipate amani. Siye tunatafuta adui kwenye tutapata, tutamfyeka ikuwe mubatu kwe haiko mubatu wale tunapiga tu. Hatuwezi kumwacha juu ni mubatu, hapana, maana tunamwachilia aendelee tu.
Kuna habari zinasikika sasa hivi kwamba Kongo inataka kuzungumza na M23. Tukaona picha kwamba Rais Tshisekedi alikutana na Rais wa Rwanda huko Qatar wakiwa kwenye mazungumzo. Je, hiyo swala mnakubaliana nayo? Na rais akiungana na M23 nyie mtaamua nini na mtaenda wapi?
Sie hatuko dakoro kwa mazungumzo ya rais na Kagame.
Ndio kiongozi wenu.
Ndio kiongozi, lakini sie wazalendo kazi yetu ni adui atoke. Na kama watokea ni fanya maongezi yao, adui kwanza toke kwanza, kama gisi tunampatia 24 atoke kwanza, kila watu wachunge mipaka yao, ndo waongee vyao kule, kila nchi ishakuwa na amani. Lakini kabla adui angali mwinchi yetu, hakuna negotiation inaweza kuwa.
Benye rais wetu atafanya kule, si hatuvijui. Si kazi yetu ni kufyeka tu adui, tumtoe mwinchi yetu.
Na wajeshi ambao huko nao, sababu unaona wajeshi wa kidogo hapa.
Hawa ni wadogo tu, tumekuja tu kuchukua hii chakula, lakini wengi ndo wanabakia kule nyuma kwenye wako.
Kuna habari nasikia kwamba wazalendo sasa hivi hawaelewani. Hizo habari za kweli, na mtashinda vita kati ya mwelewani?
Wazalendo wanaelewana kwa sababu wazalendo haikuwaki ya kabila, haikuwaki ya Babembe, Bafuliru, sijui. Sisi wote tuko kwa umoja, tuko kwa umoja, hakuna shida. Sisi tuko na ya kutumba, tuko nafanya kazi. Tuko kwa umoja kabisa, hakuna shida. Babuyu nao bako wanakuja, sisi wote tuko kwa umoja ili tufyeke adui atoke mwinchi yetu. Kwa sababu nchi ni ya Wakongomani.
Sasa hivi nyie wote mko huku Kamanyola, Katogota, mnafunga Kamanyola na wengine. Sasa mwo plateau kuna bakiaje?
Plateau tuko na wazalendo wa mingi wako na, hata leo niko nasikia huko Maminembo wako wanachapa kabisa adui, wako namfyeka.
Basi kwa kumalizia, ambia watazamaji ambao wanakuangalia, ambao wanategemea wazalendo, neno la mwisho.
Naweza kuambia rahia ya Kongo na yenye kuwa nje ya Kongo, tukue imara na tutoe woga, tutoe mashaka eti kusema Mnyarwanda ataingia ndani ya nchi yetu. Hapana, hata ingia ovyo ovyo. Na mlituzaa watoto hawa, mliwazaa ili watumikie nchi yao ya Kongo. Mkuwe imara na tuombeane kwa maombi na kusaidiana kwa chakula na vingine ili tufieke adui. Nchi ni yetu, Mnyarwanda hawezi akatutawale na tungaliki, hapana.
Kuna mwingine ambaye yuko anatutazama, anaweza kuwa na besoin awasaidie. Leo mlipata bunga. Je, mnataka wasaidie ingine nini ambao labda mnaikosa tofauti na chakula?
Sie muhimu ni chakula, hata mavazi hatuna, viatu watoto habana, wako naenda migulukanya viatu wa ovyo ovyo mshamba la vita, ilifo wasoda wanavala mzuri. Ndio hivyo tunaomba msaada kwa chakula na manguo.
Ntimugacibwe intege na bene wanyu b'ibihahirano batagira umutima, bashake ngo babeho bonyine. Tuzarwana tumeze nk'amadubu.